Katika dunia hii kuna maajabu mengi na sheria nyingi ambazo zinatuletea mipaka katika mafikirio yetu, ila tukiwa wadadisi tunaweza kugundua siri nyingi za ajabu katika dunia hii. Najua yaweza kuwa ni ngumu kuyaamini maneno yangu, ila nina ushahidi katika hayo. Kila kitu unachokiona duniani, tuwe sisi binadamu, wanyama, mimea, anga, bahari, vyote vinaishi katika muda. Tunapoongelea muda, tunaongelea majira. Unapoona mtoto kazaliwa ama unaposikia mtu kafa, basi tambua yote yanafanyika ndani ya muda. Zipo siri nyingi ndani ya muda. Muda ni majira ama nyakati. Kabla ya mimi kufanya udadisi wangu kuhusu muda na maajabu yake, wako walionitangulia, wako wengi ambao nimejifunza kutoka kwao, watu kama kina Brian, watu kama kina Albert Einstein, mpaka wakafika mbali wakaandika na vitabu kabisa. Waandishi wa habari, wanafalsafa, wanadiplomasia wakubwa, mwandishi wa habari kama Jamal April, mtangazaji wa Wasafi, The Storybook. Wote hawa walielezea maajabu ya muda kwa jinsi yaliyofanyia utafiti kwa namna na jinsi mbalimbali na kushare na nyinyi kupitia makala na vitabu mbalimbali. Hivyo nami nikazama maktaba kufanya utafiti wangu na udadisi wangu kupitia vyanzo mbalimbali vya habari kama documentaries, nikiwa na maana makala, vitabu mbalimbali, pia jinsi watu wanavyoelezea muda kwa namna yao. Ilikuwako siku moja mwanafalsafa ajulikanaye kama Horacio aliibuka na kuiambia dunia, kila kilichoko juu ya dunia kwa muda wake kitakwenda chini ya dunia, na vice versa yake, kila kilichoko chini ya dunia kwa wakati wake kitakuja juu ya dunia. Kisayansi, muda unategemea vitu viwili: mzunguko wa dunia kulizunguka jua na mzunguko wa dunia katika muhimili wake. Hivyo ndio hupelekea majira katika mwaka, ndio hupelekea usiku na mchana, tunapata mwezi, tunapata mwaka, na muda unakwenda mbele kwa maana ya second per second. Kila kiumbe kinasafiri katika muda second per second, sekunde kwa sekunde. Kila unachokiona katika ulimwengu kinasafiri katika muda. Enzi za mwanasayansi na mtafiti Albert Einstein aligundua kitu kikubwa sana. Aligundua kitu kikubwa katika muda. Katika tafiti zake pia aligundua muda unategemea vitu viwili, gravity and space, kwa maana ya nguvu mvutano na mazingira. Katika ulimwengu huu kuna nguvu mvutano na mazingira. Kwa tafiti zake alibaini hicho ni chanzo kikubwa cha muda. Aliamini iko namna rahisi ya kuuhama muda, kwenda nyuma zaidi kabla ya wewe kuzaliwa, ama kwenda mbele zaidi miaka 8,000 ijayo na kuona ulimwengu huko miaka ya mbele. Kwa mujibu wa mawazo yake, huwezi kuuhama muda bila kutumia kifaa kinachokwenda na spidi ya mwanga. Mwanga ndio kitu chenye spidi kuliko vitu vyote vyenye spidi duniani. Zaidi ya hapo, tutafute wormholes. Wormholes ni namna ya kuhama ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine. Pia black holes yasadikika yaweza kuwa na msaada katika kuhama muda kutoka ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine, nikiwa namaanisha kwenda nyuma zaidi ya muda ama kwenda mbele zaidi ya muda. Ninapokuwa ninaongelea black holes, ninakuwa ninaongelea supernova. Maana yake kwa Kiswahili, kwa tafsiri rahisi, ni pale nyota inapokuwa inalipuka kwa maana ya kifo chake na kutengeneza mabaki ambayo yanakuwa yakielea tu angani na kutengeneza nguvu mvutano mkubwa sana ambao unaweza kumhamisha mtu yeyote ama kitu chochote katika nyakati, kutoka wakati wa sasa kwenda wakati wa nyuma zaidi kabla hata wewe kuzaliwa, na kutoka wakati wa nyuma zaidi kuja wakati wa sasa, ama kutoka wakati wa sasa na kwenda miaka ya mbele zaidi. Watafiti wa anga wanasema black holes hupatikana katikati ya galaxy. Kila galaxy ina black holes. Tunapokuwa tunaongelea galaxy, tunaongelea mkusanyiko wa kila kitu angani: jua, mwezi, kila kitu. Ila kila ukanda unajitegemea, kila ukanda una vitu vyake, una sayari zake, jua, mwezi, sayari mpaka vimondo. Nadharia hizi katika harakati za kuuhama muda zote zina utata. Nitakueleza kwa nini. Embu tuzihame hizo nadharia kidogo. Iko nadharia ya mzunguko wa muda ambayo inamhusisha babu na mjukuu, unaweza ukaita grandfather paradox. Nadharia hii inaleta utata na kuleta ukinzani mkubwa katika uwezekano wa kuuhama muda. Mfano, ukifanikiwa kuuhama muda na kwenda kizazi alichozaliwa babu yako na kuishi maisha yake, na ukafanikiwa kumuua, tena kumuua kabla ya kusababisha mimba ya babako, mapema zaidi kabla ya babu yako kukutana na bibi yako, utasababisha baba yako kutozaliwa, hivyo na wewe hautakuwepo. Sasa swali linakuja, ni nani aliuhama muda na kwenda kumuua babu yake? Ni nani kama sio wewe? Na kama ni wewe, umewezaje na kati haupo? Swali zito ni kwamba unawezaje kurudi nyuma na kujiunga na ulimwengu wa wafu? Kwa karne ya sasa, yuko mwanafalsafa mmoja ajulikanaye kama Isaac Job. Yeye alinukuliwa akisema anaamini una uwezo wa kuhama muda kwenda nyuma, lakini hauwezi kuhama muda na kwenda mbele. Alisema muda ni mkusanyiko wa matukio yanayoendana, yaani ulichokifanya dakika chache zilizopita kinatengeneza mazingira ya utakachokifanya hapo baadaye, kwa sababu ubongo wako na akili yako vinaendeleza ulichokifikiria kabla ya kukifanya, pengine kwa kuamua ama kutokuamua. Muda wa mazingira ya sasa unatengeneza muda wa mazingira yajayo. Ukitaka kurudi jana, maana yake event zote zilizotokea jana zitokee leo, yaani kinyumenyume na ziwe kiuhalisia. Kwa mfano wa lugha rahisi, yule kuku uliyemla jana umtapike na arudi kuwa mzima tena. Hapo ndipo utakuwa umesafiri kurudi jana. Time traveling is possible under the condition of space. Hayo ni maneno ya Albert Einstein. Kusafiri katika muda kunawezekana hasa katika mazingira yetu haya haya. Kila kitu unachokiona juu ya anga kinang'aa. Tambua, anaelewa mwanga wake unachelewa sana kufika katika macho yako. Pengine tukitazama anga tunaona vitu ambavyo havipo kwa sasa. Mwanga wa jua unachelewa dakika 8 mpaka wewe kuja kuona. Hivyo kusafiri katika muda kunaanzia katika mwanga na mazingira. Yote ni mahesabu ya Albert Einstein katika mada ya relativity. Ili uweze kuona kitu lazima mwanga upige hapo, alafu upige na machoni kwako. Ili uweze kuiona movie yako vizuri lazima mwanga utoke kwenye screen na ufike kwenye macho yako. Sasa pata picha unaokimbia huo mwanga katika spidi yake hiyo hiyo, utakuwa unaona kitu gani mbele yako? Kwa maana hiyo muda kwako utachelewa, na ndio mwanzo wa kusafiri katika muda.